Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa majina naitwa Emiliana Joseph, natoka Sanawari. Mimi nilikuwa naugua na kansa. Nilikuwa nimekuja hapa kwa baba. Siku ya kwanza nilivyokuja nikaombewa. Nilivyoombewa nikashikwa tumbo. Nilikuwa natokwa na damu miaka 2. Wakati nikija hapa siwezi hata kutembea kama nilivyosimama hivi, nilikuwa nainama. Nilivyotoka hapa nikajisikia sisikii tena yale maumivu makali ambayo nilikuwa nayapata chini ya kizazi.
Amen.
Nikawa mzima kabisa. Kuanzia sasa hivi sina tena saratani. Nilienda nikapima hospitalini, wakaniambia hauna saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na nabii huyu ni wa kweli. Kweli nilikuwa nasikiaga watu anasema ukienda kwa nabii unaweza ukamwambia ukasema akakwambia 1 2 3 ukawa unashuhudia ili tu aonekane kuwa nabii. Lakini mimi sikumjua huyu nabii wala hakunijua. Nimekuja tu hapa, nimeelekezwa kwenye haya madhabahu, nikaja, ndio hivyo nikapata uponyaji.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na nabii huyu aendelee kupata kipaji na kuwaponya wengine ambao nao wana matatizo kama niliyoyapata.
Amen. Kabla hatujamaliza, umesumbuliwa na hilo tatizo kwa muda gani?
Nasema Kwa muda wa miaka 2.
Miaka 2.
Ndiyo. Alafu ni hiyo siku nilivyopata nafuu ya kupona nikatoka Sanawari, nilikuwa sina hata nauli. Nikatoka na miguu Sanawari mpaka hapa. Nilivyokuja hapa nikashuhudia tena, nikasema nimeshapona na nimetoka huko Sanawari na miguu mpaka hapa. Ni kitu ambacho nilikuwa siwezi kutembea. Nabii na yeye akatoa nauli, akasema nauli hii hapa shilingi 10,000. Nikamshukuru.
Amen. Swali la mwisho, utathibitishiaje watu kwamba umepona? Maana yangu ni kwamba umetuambia tu kwamba ulikuwa unatembea kwa kuinama na mambo mengine ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya na sasa hivi unayafanya ni kama yapi?
Ni kama biashara. Sasa hivi nisharudi kwenye biashara yangu ya kuzungusha maandazi.
Amen.
Kwa hiyo sasa hivi natembea vizuri na nafanya biashara vizuri.
Jambo ambalo ulikuwa huwezi kufanya tu ilikuwa ni kutembea vizuri.
Jambo ambalo nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote, ni mtu wa kitandani. Ninyanyuliwe, niamke, nijikongoje kidogo na kurudi kitandani. Ndiyo.
Sasa hivi unadunda, unazunguka mtaani.
Ndiyo.
Yaani ingekuwa ni mimi hapo ningesharuka kwenye kiti nipige makofi mbele za Bwana. Ongeza makofi mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya.